Sasa hivi mtoto akililia wembe, sio kila time unampea wembe. Right now we are in a situation where sasa hivi tunaona vijana wanatumika vibaya, tunaona vijana wako wanajiita goons. Tunaona mikutano ya kisiasa, labda watu wameenda wametoch, wamepigana, wameharibu mali. Hebu nikuulize wewe kama kiongozi, what do you have to say about this?
Unajua hizi vitu za goons hazikuanza leo. Wajua sasa wajua mimi hata kutumia hiyo neno goons sipendagi kwa sababu hao ni vijana wetu.
Of course.
So kuna na wengine hata hawajatumwa na mtu, wameelewa kuwa kama mi nikiwa na meeting, sema niko na meeting Makadara, watu wote ambao they are labeled my youth, wacha niwaite my youth, wakisikia niko na meeting Makadara watakuja na mageng zao na ma leaders wao, wako na leaders yao, watakuja huko. Si vijana wa Makadara peke yake, watatoka Ruaraka, watatoka Kamkunji, watatoka
Kila mtu na leader, kila gang na leader wao.
Sasa wataingia kwa boda, wafike kwa function yangu. Kwa function yangu hata nikiwa na wageni, hata niliaibika kwa sababu nilikuwa na Chinese ambassador akiwa hapo na nikawa na Speaker Weta. Watapanda magari za watu, watakimbizana na mamotorbikes, wanataka kupewa pesa. Na wajua hiyo imekuwa habit. For me hiyo ni, it's a kind of extortion, ni illegal. Na kila mkutano niko nayo niko na police, na nimeona wale ambao walikoko, kuna kijana mmoja alikuwako Ruaraka anaitwa Sheri aliaga. Sheri aliaga, wengi wameaga, hata kulikuwako na kuna mmoja alikuwako Nairobi University pia.
So unasema kwamba hakuna kiongozi ambao huwa amewaita, wanakuja wenyewe?
Kuna wale wanajileta wenyewe. So mimi nikitaka kuingia kwa gari yangu na wanajua hamutanizuia kutoka, lakini nimewaona kwa sababu hawana kazi, okay, na wamekuja wanataka kupewa kitu, so una budget kuwapatia something ili warudi nyumbani wapeleke unga nyumbani. Wengine labda wataenda kukunywa hiyo pesa kwa sababu wengine pia wanatumia dawa za kilevi. So ile kitu ambao imekuwa, it's like lazima ubudget kwa sababu kama hutawapatia ile kitu wanataka, watakusumbua, watakufata. Unajua hii express highway Nairobi imetusaidia sana, lakini siku hizi hata wao wako na mapasses ya kupita. Wajua juzi nilienda Westgate.
Kuna kitu ambacho umesema kabla unipe hiyo story ya Westgate, umesema kwamba usipowapa pesa ama kuwapa kakitu watakusumbua. Does it mean kwamba labda maafisa wetu wa usalama hawawezi kudhibiti? Kwa sababu right now ukweli ni kwamba tuko pabaya, tuko pabaya na Na vijana wanahangaisha watu.
Tuko pabaya, kweli.
Siku hizi hata hawaogopi, wanaingia hata kwenye salons, wanaibia watu restaurants. They are doing the same. What can you say about that?
Sasa,
Na uongozi wa nchi yetu unafanya nini?
Yeah, wajua, Hiyo ni unemployment na untamed, uncontained goonism. So hiyo ni wizi. Wajua ukienda kwa any capital city you will find crime. Now the question is, police wetu lazima wawe very very active. Crime ina change, ina shift kila saa. Sasa kama unaona watu wanaingia kwa ma restaurants, right? We lazima tuwe, wajua ukiangalia kwa kila watu 600 is one policeman. So watu 600 wakivamia ka restaurant and there's only one policeman, ah? Atafanyaje? Akiwapiga bastola mutapiga tutakuwa na problem yeye mwenyewe kucontain. So lazima tuwe South Africa. Nimeona South Africa kuna sehemu, kuna pahali inaitwa Midrand na wako na their own police. Zamani tulikuwa kuna hawa police force ambao walikuwa ko reserves, police reserves. Kila estate ilikuwa nayo, ilisimamishwa. Tutafika kiwango lazima tu allow security forces au hizi ma security firms pia wawe na guns au wawe na police. So we have to recruit more police. Tukirecruit more police, we need more budget. Tukiwa na more budget, lazima tuwe na more training. So lazima tuone kama crime imekuwa kitu ya juu, tunaweza kufanya aje tuweke budget ya polisi iwe juu ili to reduce, kwa sababu sasa imekuwa very difficult to contain, to reduce numbers, badala ya the average ambayo iko duniani nzima 600 or 500, tuwe na kitu kama one policeman to 300. Lakini even there watu 50 wakija decide leo wanaenda kurob pahali, surveillance cameras ziko nao. Hapo ndio mi husema Police have to move with speed. Si lazima umove in speed kwa sababu ni mtu wa serikali au ni mtu wa pesa. Umove in speed hata kama ni mama mtaani, kioski yake imekuwa imevamiwa na wamechukua chapati zake. Lazima tuwe na hiyo action, na hapo kama hawatakuwa strong, goonism ita take over.
Ni the same thing ambayo labda imetokea juzi, kuna wanaume ambao wali rob a restaurant. Jana juzi tayari wamekamatwa, kuna mmoja ameuliwa, mwingine ni jana kule upande wa inaitwaje, Kangundo Road, yeah. Na unajua watu wengine wanajiuliza, okay, No, Polisi, yes.
Aliuliwa na nani? Wananchi? Polisi.
Wananchi wanajiuliza kama hii ni kesi ambayo labda imechukua less than a month labda kufind out hawa walikuwa na kina nani na kufuatilia, kwa nini hatuoni hawa goons labda wakiweza kufuatiliwa? Na wewe kama kiongozi wa hapa nchini Kenya, unaweza kuwaambiaje maafisa wetu walinda usalama na viongozi wetu ambao labda wanafaa kuwa katika kipaumbele kuzungumzia maswala kama haya before tuingie katika shimo ambalo hatuwezi jitoa?
Wajua, nimeona the page of the DCI online, the page of the DCI online akionyesha hao watu, the people, wale watu wanawalook mug shots nini, wakizungumza habari ya all these cases. Lazima tuwe na reward system ili watu wajitokeze. Lazima tuwe na sketching system. Nimeona America wanaweza kusketch. Lazima tuwe na DNA ili unaweza kuweka forensic na uone DNA. Kuna huyu mama anaitwa Dolaris Jordan ambao ako na shelter wellness center ameweka huko Kasarani. Pia yeye nasikia ameweka pahali ya forensic. So ile kitu ninasema, lazima we up our game, lazima tuwe, wajua, ukitaka kushika mwizi, mwizi hawezi kuwa mwerevu kuliko wewe.
Kweli.
You have to be clever than the thief. So are we getting there? Tunaelewa na hii goonism, ile kitu ambayo ninaona tutapoteza watoto wengi sana kwa goonism, kwa sababu hata wakiwa na demonstrations alafu goons wanaingia town, au ni waizi, wanaingia town, opportunists, wanakuja kuiba, alafu wanaharibu biashara ya mtu. Wakiuliwa tunakuwa na shida kuwashika wote. Saa zingine unawashika waheshimiwa wenyewe wanaenda kotini kuwatoa na bail. So it's tough balancing act, lakini ninajua tutafika kiwango ambao itakuwa managed. Kuna wale ambao wameona, wajua, kuna wale ambao nilikuwa nao Ruaraka na kuna wengi mi niliwaingiza ndani pia, wakaomba msamaha nikawatoa na wamejirekebisha. Kuna wengi, kuna siku moja nilienda shule huko Komboni huko Korogocho, walifunga gate, na kulikuwa kuna huyu Nairobi University OCS 2013, nikikimbia woman rep, walinifunga kwa university. Nilipigia OCS nikamwambia, huyo alikuwa anaitwa OCS, alikufa. So wale ambao wanaishika hiyo laini ya criminality, wa maisha yao wanapunguza maisha yao. So na hatutaki kupoteza mayouth wengi. So serikali inajaribu juu chini kukupatia ma programs, kurecruit, kufanya projects. So jiingize kwa hizo vitu za serikali, pata pesa za serikali, uone vile unaweza kuinua maisha yako. Lakini nimeona kitu kimoja, maisha inakuwa more and more expensive. Hata ukiempower mtu na hii mambo ya kuempower groups, ndio maana napenda NYOTA sana. NYOTA is empowering individuals ambao wanakuwa employers. Okay, so badala ya kuwa job seeker wanakuwa job creator. Hizi mambo za NGAAF na WE na Uwezo ni group ya Women Enterprise Fund pia unaweza kufanya kama individual. Wajua, group ya watu 25 ukiwapatia 150,000 itawasaidia aje? So we have to start going the NYOTA way. Individuals, unawapatia kitu, unawa guide pia, career development guidance, ili wajue ni kazi gani serikali itakuwa nazo to industrialize Kenya. Tulikuwa tunasema when we did the MDGs, the Millennium Development Goals, tulisema by 2015 tulikuwako tuwe industrialized, tuwe a manufacturing hub. That was the years now tuliona makampuni nyingi zinafungwa, badala ya Firestone kutendeza tire wana import, badala ya batteries kutengenezwa Kenya, tulikuwa na Eveready, ma factories zili close down. So the world is continuously changing. Sisi nimeona rais ameweka factory moja ya kuassemble masimu.
Mimi wajua kitu kimoja, mimi kwa nini napongeza na nina support Rais William Samoei Ruto, ame understand shida zetu, amezi internalize. Hao wengine ni Ruto must go, hawana agenda. Huyu ako na plan, na unaona hata maGen Z sahii kuna wale ambao wanamtetea kwa sababu wameona kweli maisha inaenda vizuri. Hata kama labda wewe utasaidika, ukiona jamii yako au ni jirani yako amesaidika, shukuru kwa sababu kesho utafikiwa. Wajua, kuna wakati nilienda Kibra nikapeana ma umbrellas, hizi table stands za kuweka, nikapeana. Sasa nilikuwa na nne kwa kila ward. Nikapeana, oh, 10 kwa kila ward, nikapeana hizo 10. Kuna mama moja hizi 10 zimepata, ye hakupata. Kitu ya kwanza aliniambia, "Kwani mimi sikukupigia kura? Mbona hujanipatia?" Nikamwambia, "Mami, pole, tukifanya raundi ya pili weka jina yako nitakuletea." So huwezi kupatia kila mtu. Sasa yeye labda nimekosa kura hapo, eh, kwa sababu ameona sikumfikia, lakini mimi nasema wale ambao nimewafikia, kuwa na, wajua Biblia inasema tusiwe na wivu. Okay, wivu si kitu kizuri. Furahi kuwa wenzako wamepata, ujue kesho utafikiwa. So ile kitu nataka kuambia Wakenya sahii, tafadhali tufanye family planning kwa sababu wajua kuna ile kitu ambao kanisa ilikuwa inaambia watu, "Oh, wazungu hawataki tuzae, wazungu wanataka kureduce continent." Continent ya Africa kuna 1.4 billion, 70% ni youth, na hao 70% youth kama 800 million wote hawana kazi. Labda 100 million wako na kazi, 700 hawana kazi. So ile kitu nataka kuambia, wajua kuna hii kitu, oh, lazima niwe na kijana, lazima nizae kijana. Wajua, ukiangalia pale mtoto wangu alifanya harusi huko Ivory Coast, huyo mama alikuwa na kijana moja, only one son. Mimi ni mtoto wangu alifanya harusi huko, so huyo mama sasa ako na mtoto wangu kama daughter in law, eh, na ako na granddaughter, so ako na wasichana wawili. So hivyo hivyo, wajua watoto ni watoto. Wengine wanasema, "Oh, ninataka jina yangu iendelee." Wajua Njoroge ni wengi, Odhiambo ni wengi, Onyango ni wengi, ha? Nyang'au ni wengi. Au majina, hii jina unataka iendelee, ndio unakimbizana na mwanamke azae kijana. Ha? Hata wajua saa ile Swahili Duale alisema, "Oh, affairs yetu ni bedroom." Wajua anataka akuje hapa Nairobi aone jamii wake wangapi wanaishi na umaskini, ile maskini mbaya, ukienda Korogocho hata chakula hawana.
Actually,
Ha? So mimi nataka kuambia watu, wajua wewe mwenyewe pima wallet yako, pima jamii yako. Kama umezaa watoto wawili na unapata shida, na saa zingine unaweza kupata mtoto ambaye amezaliwa na disability. Saa zingine unaweza kupata shosho ako na cancer au mwingine amepata ajali, alafu familia inakuwa na gharama zaidi. Lazima ulipe SHA, lazima ulipe rent, lazima ulipe uniform. Watoto wengine wanakuwa na depression kwa sababu wanafukuzwa shule, hata hawatasoma, wanafukuzwa shule kila term, bursaries hawaifikii. So mimi nataka kuambia Wakenya, nikisema mimi mwenyewe niko na watoto wawili na bado ninaona saa zingine ni ngumu. Sasa wewe kama umezaa watoto tano itakuwa aje? O, juu ya tano. Na maisha ni ngumu. So wakisema, "Oh, hatuna bidhaa," tumeweka budget ya bidhaa ili mpate family planning. Ukiwa na uwezo zaa hata 10, lakini kama una uwezo zaa wawili, uwaelee vizuri. Na hii mambo ya single mothers, wajua single mothers sana sana wakipata mtoto wa kwanza, oh, defiled children. Wajua kuna wale ambao wanakuwa defiled. Mtoto anapata mtoto akiwa na 10 years, alafu haekwi kwa family planning kwa sababu tunasema family planning inaanza ukiwa 18. Huyo mtoto by the time she reaches 18 ameshatumiwa vibaya tena mara nne au tano, au ameenda na vijana na amezaa watoto wengine nne. So ukiona Akothee akisema I'm the president of single mothers, Akothee mwenyewe kwa sababu hakuweza kuaccess family planning amezaa hao watoto wote, so inakuwa gharama, lakini yeye amejitetea na amefanya kazi, amelea watoto wake. Wengi hawajapata hiyo nafasi.
Umezungumzia mtoto, of course Hapa watoto watatumika vibaya kama ulivyosema, labda utapata kwamba mtu maybe haja qualify ama mtu ameenda pale, viongozi wanamwambia kwamba, ama mahali ambapo ameenda kama ni ofisi, the same thing you said kwamba mtu ataambiwa kwamba okay, lazima ufanye kitu kimoja ili upate hii nafasi, lazima ulale na mtu fulani ili upate.
Sextortion. Hata maji.
Kwenye ulingo wa siasa, does it happen?
Let me tell kwa siasa, wajua mimi mwenyewe nimekuwa kwa siasa na nimekuwa kwa party ya ODM, nimekuwa kwa party ya NARC Kenya, nimekuwa hata nilianza na KANU. Wajua tulianza siasa kitambo, I was a member also of KANU. Ile kitu nataka kuambia, wajua kuna wale ambao labda wameulizwa kupeana favor kabla wapate kazi. Siwezi kusema kuna sekta ambao haijafanywa, lakini kitu muhimu ni sheria is there, ureport, lakini watu wengi sana ni kama ni aibu na wanajua watakuwa na condemnation ya society, na kuna wale ambao wako bold wataendelea, na kuna wale pia ambao watazungumza urongo ili waangushe mtu. So evidence lazima iwe very very strong ili mtu ambao amefanya it's wrong. Hakuna mtu anafaa kukuuliza ulale na yeye kwa sababu ya kupata promotion au kupata maji. Wajua a lot of the slums, wale watu ambao wanauza maji wanakupatia credit kama mwisho mwezi huwezi kuuza. Nimekuwa na testimony ya mama moja alipata ukimwi, aliambiwa huyo huyo mtu ambaye alikuwa anauza hiyo maji aliingia mpaka kwa nyumba yake kuchukua deni yake with sex. Huyo mama akapata HIV. So tumesikia stories nyingi.
Na kuna nikizungumza na Kiongozi mmoja alikuwa ananiambia kwamba siku hizi kwenye labda kwa siasa, hata bungeni or anywhere, mwanamke haonekani kwamba ni kiongozi kamili.
Hiyo ndio society.
Is it true? Anaonekana kwamba ni mtu ambaye ama unapata hata kwa mikutano ya mwanamke ndio ataambiwa leta maji, leta hivi, and then hapewi ile authority 100% kwa sababu wanaume wana feel kwamba mwanamke should not be leading, like wanaume ambao wamejaa kwenye labda kwa nini
Wajua, we're an African country na tuko very patriarchal. So kwa sababu ya hiyo patriarchy wanaume wanafikiria wako superior to us. Sawa, hata ukiangalia kibiblia, Mungu kuna pahali kwa Biblia ilisema utamtamani bila kujua vile kwa nini unamtamani hivyo. So ile kitu mi nataka kusema, kuna ile heshima. Wajua saa zingine kama nimesimama na wazee ambao they are older than me, vile nimelelewa na mama yangu, ni mimi kusimama nimpatie kiti, whether men or female, ni mimi pia kuwapatia maji. So hapo sitaangalia cheo yangu, ni vile mama amenilea. Eh? Kwa sababu watu wazee lazima niwapatie nafasi ya kiti, lazima niwapatie maji, lazima niwapatie chakula. So ni upbringing. So that one siwezi kusema ni undermining.
Does it Apply kwa kiti ya kisiasa pia?
Wajua baba, nikiwa kwa room na baba, for instance, na baba akiingia nitasimama. So hiyo si kusema kuwa amenidhulumu kama mwanamke au amenionea kama mwanamke. Lazima na hata wanaume watasimama. So sioni kama nikiangalia bunge yetu, sioni kama kuna hiyo shida ya mwanamke kuwa let down. Nafikiri kuna system. Hata ukitaka kuzungumza kuna system, unaweka kadi yako, whoever comes first is the one who speaks. Ukitaka nafasi unaenda unauliza, kwa sababu labda una pahali unataka kwenda. Parliament yetu, mimi nimekuwa huko now almost 8 years, sijawahi kuona kuwa kuna pahali ambao I'm feeling niko less than a leader kwa sababu mimi ni Mama.
Mwanamke.
No, sijawahi kuona hiyo.
Na kuna watu wengi ambao wanasema kwamba wamekuona ukiegemea sana upande, hawa ni Wakenya, wanasema wanaona women rep akiegemea sana upande wa serikali instead ya kuungana na wananchi ama kusikiza wananchi wana lipi la kusema, especially wakati wa maandamano.
Sikiza, wajua, mimi I'm a representative of the people of Nairobi na wajua sina apology saa ile nilisupport, hata nilienda against my party kwa sababu baba aliniweka kwa committee, party yangu iliniweka kwa committee ya housing, kwa sababu mimi nilikuwa nishaingia na Adopt a Light kwa maslums, nimeona vile watu wanaishi vibaya. So nilipokuwa kwa committee ya housing na president anataka housing levy ili aweze kuweka kuwa na budget ya kujenga manyumba, kutoa maslums. Wajua kuna wakati watu wataangalia na waseme ni watu wangapi ambao walisimamia hiyo housing agenda. I'm one of them. So wajua nilisimamia si kwa sababu yangu, mi niko na nyumba yangu.
Niko na nyumba yangu nzuri pahali ingine, lakini nilitaka wale ambao wamenipigia kura, wale ambao wanaoshwa na maji mfuriko ikikuja, wale ambao hawana choo, wale ambao mama, baba, boyfriend, kila mtu analala kwa room moja, mtoto anavamiwa na mtu ambao ni rela, kwa sababu mtoto anaona vitendo ambao hafai kuona. Unafikiria mtoto amelala, unapandia bibi yako na anasikia kila kitu. So mimi niliona ni lazima, na COVID pia ilikuja, lazima tuwe na housing ambao unaweza pia ku isolate. So mimi nilisimamia serikali kwa sababu ya kitu moja, na hata nimekuwa redeemed kwa sababu hata baada ya hiyo Gen Z uprising, baba mwenyewe aliingia na akafanya broad based government. Wajua kuna wakati ya siasa na kuna wakati ya development, kujenga nchi. Wajua hata kama sikumpigia William Samoei Ruto kazi 2020, kura, 2027 he's got my vote, kwa sababu ni mtu mi najua nikiamka asubuhi ile vile hizo vitu sita saba nimeweka kwa programu yangu, vile ninachoka nikiangalia rais wetu aki, tuko na mtu ambao ana nia ya kutendeza Kenya yetu vizuri. Sasa wale ambao wanampinga na ni watu ambao walikuwako kwa serikali, wanionyeshe ni nini wametendeza na nini wamefanya. Ha?
Okay, mheshimiwa, wacha tupate simu mbili tatu kutoka kwa hawa Wakenya tuweze kusikia wana lipi la kusema. Msikilizaji, 0719012700 ndio nambari yetu ya simu. Kama uko na swali lolote kwa mheshimiwa, ni wakati wako sasa hivi. Radio Maisha, hello. Yes. Mheshimiwa amesalimika.
Do I need?
Hello. Joel.
Yes, Kambua.
Mambo vipi?
Salama sana. Salamia mheshimiwa.
Amesalimika.
Mheshimiwa.
Yes.
Mimi niko Kericho.
Kericho.
Ile miaka 10 ya Kibaki sikupata stima. Miaka 10 ya Uhuru sikupata stima. Lakini saa hii ile miaka 3 na nusu ya mheshimiwa rais ndio nimepata stima kwangu saa hii.
Hiyo ndio tunataka kusikia.
Na nashukuru.
Hiyo ndio tunataka kusikia.
Haya, namba 2, ile barabara ambayo ilikuwa imetengwa na serikali ya Kibaki na Uhuru saa hii ndio inatengenezwa. Juzi mzazi yangu alikuwa amegonjeka sana. Nikapeleka referral Kericho. Sikulipata shilingi, nilipa tu transport ya kuja nyumbani. Sasa niambie mimi nisikuwe two term?
Lazima uwe two term.
Salamia rais, mwambie kazi, mwambie rais tuko sawa, two term na tunapenda yeye sana. Ile kazi amefanya hii Kenya ni kubwa sana.
Nitakata hiyo clip, ni tag rais, nimwambie Kericho kuna mtu ambaye anashukuru uongozi wako. Na wajua hiyo sasa, wajua rais hata akitukanwa na watu 100, ule mmoja ambaye atamwambia wewe umetutendea mema, huyo ndio atamuinua na ampatie motive ili afanye hiyo kazi ambayo anawafanyia Wakenya. Asante sana, kwa sababu ni watu wengi sana hawajui kusema asante. Watu wengi sana ni chuki tu na kutukanana.
Okay, Jose Rwaka.
Kambua, mambo vipi?
Niko poa, karibu sana.
Asante sana mheshimiwa, mambo?
Poa.
Sasa kuna hizi pesa ambazo nimesikia ukiongelea za NYOTA. Ni za World Bank ama ni za serikali? Juu kuna vile serikali inakaa ni kama inafanyia Wakenya favor.
Wajua hata kama
Alafu la pili ni kuhusiana na nimesikia ukiongelea mengi ambayo serikali imefanya na mazuri. Okay, unajua si ati kila mtu anakuanga perfect, labda kuna mabaya gani ambayo serikali imefanya labda?
Okay, sawa sawa. Wacha tushike swali la mwisho alafu ayajibu yote kwa pamoja. Radio Maisha, hello.
Halo, Radio Maisha.
Yes.
Ni Shadrack Musheni kutoka Siaya County.
Okay, karibu.
Na nilikuwa nataka kuuliza mheshimiwa. Kweli nimesikia akisema ati serikali inafanya kazi, lakini sasa hata mtu kama mimi bursary sioni. Haya, hii mwaka tu yenye president alianza kazi, nikienda bursary mimi na watoto karibu watano ambao nasomesha, na hata sioni bursary hata moja. Haya, stima niliapply kitambo miaka 10, sina stima. Sasa hata mimi nashindwa kujua hao watu wanatembeleanga upande gani. Sababu kuna watu
Anauliza uko maeneo gani?
Mimi ni kutoka Kakamega lakini nafanya Siaya County.
Okay, sawa sawa.
Sasa wajua hapa Nairobi gavana wetu Sakaja ako na plan ya kupeana mabursaries. Najua kulikuwa kuna kitu ambayo ilisimamishwa na makoti na Office of the Auditor General, lakini wewe huyo gavana wako wa Siaya, wajua ubaya sasa ameingia tu siasa ya kupinga serikali, wafanyii kazi. Lazima yeye atoe bursaries. Mjumbe wenyu lazima awe na bursaries, woman rep wenyu pia lazima awe na bursaries, lakini bursaries haitakuja kukutafuta nyumbani. Wewe lazima uende kwa ofisi ya woman rep uulize form ya bursary, ujaze hiyo form. Saa ile wamepata approval kutoka headquarters, ndio maana utapata hiyo check. Lazima ujitafutie. Wajua hata Biblia inasema haitaanguka kutoka mbinguni kwa miguu yako, lazima ujitafutie. So tafadhali tafuta mjumbe wako, tafuta gavana wako, tafuta woman rep wako, tafuta MCA wako. Kila mmoja ako na bursaries. Useme uko na mtoto ambao anahitaji bursary, upeleke result slip, upeleke fee structure, upewe form ujaze, na ninakutakia heri kuwa utapata ile bursary ambayo iko hapo.
Okay, mheshimiwa, kwa kuwa niko na dakika moja tu, labda
Kuna mmoja ule ambaye aliuliza, ule ambao alisema habari ya pesa ya NYOTA.
Yes.
Yeah, wajua ninataka kumweleza hata kama NYOTA inatoka kwa Wajua World Bank haiwezi kupatia nchi pesa bila nchi kuapply.
World Bank, yeah.
Na kama nchi imeapply, imeonyesha kuwa kweli tunataka kusaidia mayouth, na World Bank kazi yake ni kusaidia nchi ziwe developed. So hiyo pesa hata kama imetoka kwa World Bank, right, lazima serikali implement. Na umeona imeweka systems ambayo imesaidia watu. Tuko na system ya hiyo *254#. Ukiingia hapo una apply, kama unaangalia ni nini una apply, unapata hiyo pesa. So mi kile kitu nataka kumwambia, hata kama ni World Bank, serikali imeonyesha World Bank kweli tuko very serious, ndio maana tumefanya the second tranche. Ajipange ili kama yeye ni youth apate the third tranche.
Okay, tukimalizia, labda ukiondoka kwenye ulingo wa siasa leo hii mheshimiwa, ungependa ukumbukwe kwa lipi?
Unajua, sexual gender based violence interventions, hiyo ndio kitu ambao nataka kuweka hiyo system in place. Kuwa na, wajua tulikuwa na mama moja commissioner ambaye alituvisit recently kutoka an international organization, na aliona hiyo safe house na akasema kweli this is going to be a model for Africa. So nataka kumaliza hiyo shelter, nataka kuwa na integrated approach, nataka kuwa na systems ambao ita work ili tupatie support for sexual gender based violence. Hiyo ndio kitu muhimu. Kitu ingine ni wajua, ukiwa kwa siasa lazima usijipoteze. Wajua mi saa zingine husema hata ukiangalia ile gari nina drive, the same car was driving from 2008. Mimi ile kitu nataka kuambia Wakenya, kila mtu ambaye amejitokeza kuwa kwa nafasi ya siasa, Mungu ndio amekubali awe hapo. Na so mimi ile kitu nikiamka kila asubuhi nawaambia watu wangu, nimepewa hii cheo na Mungu, nimepewa uhai na Mungu, nimepewa uwezo na Mungu. Kila siku nikitoka kwa nyumba yangu ninaenda kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndio muhimu.
Okay, asante sana mheshimiwa kwa kuja na shukran kwa kutenga muda wako.